Bana, nilikwambia tutamcheki GIGY Money huyu hapa, tupo naye kwenye line. Gigi, mambo?
Poa, msamaha vipi?
Fresh huyu, pole na mihangaiko.
Hahangaiki Gigi mama.
Kawaida maisha.
Nakubali, nakubali. Bana, tuko hewani hapa kwenye The Switch News Beat. Tuko hapa tunazungumzia hapa shughuli yako bana, ile imefanyika vizuri, lakini sisi tukasema kwamba ngoja niwe kwanza kama mimi kwanza. Mimi nikasema kwamba hii shughuli ya Gigi, mbona Gigi yeye huwa anajitoa anaenda kwenye shughuli za watu kwa ukubwa, lakini mbona watu mwamko wanaleta kama vile yani kama wanamwangalia kwa jicho fulani hivi, yani kijicho cha bata kile, yani kwa nini wanafanya hivyo? Mimi nikataka nikusikie kutoka kwako.
Watu hawapendi mtu mafanikio, hawapendi uwe mkubwa, wanataka uwe vile vile tu kwenye zao uwepo, ndio yaani wanakupa nafasi fulani ya mgeni mwalikwa, ila hawaamini wewe unaweza kuwaalika wengine. Mimi hicho kitu nimekiona, na si kwamba eti kimejitokeza tu watu hawajajitokeza mwaka huu, hapana. Mwaka jana walikuja kwa sababu nilikuwa shughuli za kuungaunga. Mwaka juzi walikuja tumeungaunga, lakini mwaka huu I try my best tafuta venue, decoration, kuweka preparation, lakini kila mtu alikuwa busy. Wengine sasa unakuta mtu kama Jackie anakwambia anasoma, yuko shule, unabaki Jackie anasoma, sawa, mwache aendelee na masomo. Wengine wako busy. Na hivi nakwambia akipata muda, na dada zangu alafu ni umri kwenye career, mimi siwategemei kwenye chochote kiukweli. Kwa uwepo wao hujanipunguzia chochote au kuniongezea chochote. Nimewajionea tu kwa kujifunza hivi, niache shobo.
Sasa kama sherehe tu yenyewe ni hivi, kama sherehe tu yenyewe ni hivi, matatizo vipi? Watakuja Gigi hawa kweli?
Mimi siwaaminiki kweli, naogopa sana kwa sababu mi kaka nikijaga hata kwenye shule akinialika Nasibu tu, hata kama ana perform tu, kaka mimi nanunua nguo na shona mpaka 700,000 kuna muda nanunua nywele mpya, makeup, sijui vitu gani. Hakuna hata mtu mmoja sijui alikuja akasema hii hela nimekualika inakuja na kadi, hamna. So labda ameogopa kuvaa, nilingana na gauni kubwa sana, yaani sijui, lakini hata mtu angekuja na baibui still ninge appreciate. Kwani Nandy alivaa nini? Alikuja tu mara kwanza nguo imeharibika, akaondoka akarudi mara ya pili. Is matter of mtu na roho yake, hakuna lelazimisha.
Mwaliko uliutoaje toaje? Kwani mwaliko ulitoaje toaje Gigi mwaliko?
Hata ukialika kwa covers, ndugu yangu, mwaka jana nimetoa makava, nimetoa manini, nimeposti. Waliokuja pia tunawahesabu. Hata mwaka huu nimefanyaje? Nime broadcast mimi invitation kwa kila mtu nilikopo kwenye simu yangu, wasanii wenzangu, nikawatumia na message. Unaelewa? Sasa ukishatuma invitation, unataka nini tena? Chapati? Kama una uko interested unanipigia, unaniuliza kama wewe anakuja. Sasa kama ukikaa kimya inamaanisha nini? Hujaona. Kwa mimi ndo sioni sasa hivi nina uadapt ugonjwa wa upofu. Yaani sitaona jambo la mtu. Hapo hakuna mtu nitaogopa kumnyea au kumtetea.
Kwa hiyo Gigi kwenye hili,
Yaani kama jambo lako wewe jua ninalo mimi alipo safe. Alipo kabisa. Yaani alipo safe. So sina mshaka.
Msikize Liliomi hapa.
kwa hiyo Gigi, uamuzi wako sasa ni nini sasa hivi? Unasema nawe unawafungia vioo?
Vioo ni vingi, kila mtu afanye michongo yake tu. Sasa hivi ni hela kaka, hata ukitaka nitikise kichwa kwenye nyimbo yako.
Oh yeah. Hela.
Support hakuna hela. Mtu kama Marioo amejiongeza.
Umejifunza nini kwenye situation?
Umeona mimi kama Element Omi, nimetoka kwenye party ambayo nimeinvest hela makampuni. Nimetoka hapo nimejitahidi basi kuna pre-party. Amekuja nani kaja badi tu Liliomi na Baba Levo. Baba Levo kweli mtu ambaye yule yule unakuta basi huyu anichukii. Ndio japo alimchamba aliongea nini, lakini basi mtu wa hivi nipate tu muda siku nimpe kikipele akitumbua ananipenda. Sio kwamba tu anakuchukia, ila wao tunaamini wanakupenda ndo hawana muda. Hana time.
Oh yeah. So kwenye situation umejifunza nini Gigi?
Punguza shobo, balance maisha yako.
I like that.
Nijifunza kubalance shobo, kuishi maisha yangu na kuamini kwamba hata nisipoenda sehemu yoyote hakuna mtu atanifunga, atanifanya kitu.
Nakubali.
Kama mimi ikipotokea, hakuna mtu ambaye anaweza kumlaumu, hakuna mtu anaweza kusema sijui ila mimi naendaga na sana huko jamani, na nalewa, nadondoka na trend, shughuli zao zinaenda, hakuna mtu atakaye kunilipa. Inauma, ila watu hawajanikera, ila wajue tu naenda London, nikifika hakuna mtu yuko salama.
Warere warere.
Unaenda London lini Gigi?
Yaani nakaa na mwanamke mabebi mama Diamond na wachamba wako kuja kwenye party yangu. Yaani tunaendelea. Ndio wanataka chapati.
Pole sana Gigi, pole sana.
Kaangia.
Tunataka chapati.
Nakubali Gigi, poa poa bana.
Haina noma.
Leo niko London, msijali, nikifika nitawapigia.
Haina noma, haina noma.
Haya.